Masjid Al Salaam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها المسلمون، أيها المؤمنون، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فإنه وصية الله للأولين والآخرين. يقول سبحانه: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. ويقول سبحانه: وسابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. عن شداد بن أوس قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: سيد الاستغفار: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. معاشر المؤمنين، Ramadhani bado wiki mbili, tuko katika nusu ya Shaaban.
Na ndio katika kujiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala au yanavyotakikaniwa sisi kuupokea na kubashashia mwezi wa Ramadhani. Kuna njia nyingi za Uislamu ambazo ni thawabu na ambao ni maslaha kwetu sisi kupokea mwezi wa Ramadhani. Miongoni mwazo ni kutaka msamaha, kufanya istighfar na toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili atakayebahatikiwa miongoni mwetu kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani iwe ashapewa msamaha na Mwenyezi Mungu kwanza na ametubia, na ili Ramadhani iwe kwake ni neema, amepokea kwa njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda, na ili Ramadhani imfaidi yeye naye afaidike na Ramadhani, ni tufanye istighfar na toba kwa jumla. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatulingania sisi waumini, anatulingania sisi Waislamu kumuomba msamaha kila mara, na minasaba nyingine inakuwa ni bora zaidi kumwomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupokea vitu ambao au na nyakati ambazo ni tukufu, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo tunayoyafanya na tutakayoyafanya atukubalie, ni tutangulize msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutubia kwake. Asema Subhana, sari'u wasari'u, fanyeni haraka, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka kutaka msamaha na kuomba msamaha, maghfira kwa Mola wenu, wa jannati, na kuomba pepo, arduha samawati wal ard, pepo kubwa pana upana wa mbingu na ardhi, uiddat lilmuttaqin, pepo ambayo ni mashukio ya wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio maandalizi yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia hawa muttaqin, amewaandalia pepo. Na ni wapi muttaqin? Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, wanaotoa wakati wa wepesi na wakati wa uzito, kila mmoja kwa uwezo wake. Sifa za muttaqina, miongoni mwa sifa zao ni hizi: alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, wale ambao kwamba wanaotoa sadaka katika hali ya wepesi na katika hali ya uzito, kwa kadiri ya uwezo wake. Walkadhimina alghaidha, na wale ambao kwamba wanaziwia hasira zao, hawazitoi nje, wanaziwia hasira, hasa hasira ambazo yani wamekasirishwa kibinafsi. Si dini ya Mwenyezi Mungu. Dini ya Mwenyezi Mungu ataka mtu awe mkali. Hasira ambayo wewe umeudhiwa nafsi yako wengineo, ni bora ufiche, uziziwie, usizitoe. Wal afina anin nas, na wasamehevu wa watu, wenye kuwasamehea wenzao. Wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah jalla waala anawapenda wale ambao wanawafanyia wenzao ihsan bilqawli walfi'l, ihsani ya maneno, kuwabashashia na kuwapa maneno mazuri, wal ihsanu bilfi'l, kwa kuwafanyia wema kivitendo. Walladhina idha fa'alu fahishatan au zalamu anfusahum, hawa muttaqin. Muttaqin si kwamba hawamchi Mwenyezi Mungu, hawamuasi Mwenyezi Mungu, la, hakuna ambaye hamuasi Mwenyezi Mungu.
Lakini wana sifa maalum wakati wanapomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum, wanapofanya makosa aina yoyote au wamedhulumu nafsi zao, wamejidhulumu nafsi zao kwa kufanya matendo ambayo si sawa baina yao na Mwenyezi Mungu au kwa nafsi zao wenyewe za hikdi na nyinginezo. Dhakarullah, wao humkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, hurudi haraka sana kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Alladhina idha massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun, wanapopata pepesi za kishaitani hukumbuka, wakakumbuka na wakurudi, wakarudi, wakaangalia ile ambao wamo si sawa, hurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani sifa ambazo hawa muttaqin wanaotoa, alladhina yunfiquna fi sarai wadh-dharra, wanatoa hali ya wepesi, kwamba anacho na ambaye pia hali yake ni nzito, hutoa kwa kadiri ambayo ana uwezo. Sifa za muttaqin. Na miongoni hizo alladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim, wakaomba msamaha kwa Allah kwa makosa yao walioyafanya. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala kutoka istifhamu, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, na nani atakayesamehe msamaha, atakayekusamehe isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi Waislamu hatuombewi msamaha kwanza, tuomba sisi wenyewe, kwa sababu kosa umefanya wewe na wewe ndio uomba msamaha. Wewe na Mola wako mko karibu zaidi, ukiwa wewe atakuwa karibu, kama atakuwa karibu utakuwa karibu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko karibu na sisi. Hahitaji mtu akuombelee msamaha. Omba msamaha wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukosa uliofanya, japokuwa kwa hali nadir, wewe na mwenzako pengine na ni mkali, kuna mtu ambaye anayemjua anamsikiza, anaweza kukusaidia ikawa ni shafaa ya kuombea msamaha, lakini asli yake ni wewe mwenyewe, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala atambia waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na nani ambaye anayesamehe asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe umemkosea Allah na mimi nimemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, msamaha ni sisi tumuombe msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wala yusirru ala ma fa'alu, hawakuendelea kubakia katika maasi, kwa sababu yani miongoni mwa sisi wanadamu hukosea, wahum ya'lamun, wakifanya maasi na huku wanajua haya ni maasi, hayo haitakaniwi. Na wengi wetu sisi tutafanya tukijua ni maasi, lakini inatakana turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunapomuomba msamaha, tunapo yani fanya makosa tukakumbuka, tukaomba msamaha, tukasamehe watu, tukawa twatoa kwa njia ambayo ni hali yoyote, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwekea malipo. Msamaha upawe na malipo upate. Wasamehewa na Mwenyezi Mungu kisha na akulipe kwa sababu ya kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannat. Sababu utapata msamaha kwa Mwenyezi Mungu na vile vile utapata malipo ya pepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambao ni starehe ndani yake, mito ndani yake na inatembea chini. Khalidina fiha, jannatun tajri min tahtiha al-anhar, yani kuna pepo ndani yake na ni malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ni'ma ajrul amilin, wanaofanya hivi yani wamefanya matendo ambayo ni matukufu sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema ya matendo wanayofanya ni mtu kuomba msamaha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almu'minun, nida ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Na ikija wakati kwamba nidaa iko kila siku, lakini unapokuja wakati unaotukabili sisi, wakati fadhil, mwezi wa Ramadhani, ni tuanze sasa na naruddu almadhalim, turegeshe dhulma ambazo tumefanya, tuombe msamaha kwa wenzetu ambao yani tumewakosea, na wale ambao wanaokuja kuomba wasamehe, ili Mwenyezi Mungu nao naye Subhanahu wa Ta'ala awasamehe. Ni fursa, ni chansi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amempa Muislamu wakati yeye Muislamu amefikishwa na Ramadhani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuchukua roho yake. Allah asema sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka'ardi as-samai wal ardi uiddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi dhalika fadlullah. Fanyeni haraka, sawa, fanyeni haraka, sabiqu ila maghfiratin, kimbilieni haraka muombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio njia bora ya kupokea na kubashashia na kujiandaa na mwezi wa Ramadhani. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, maghfira kutoka kwa Mola wenu, wa jannatin arduha ka'ardi samai wal ard, na pepo kubwa upana wake au ukubwa wake kama ukubwa wa mbingu na ardhi. Uiddat, pepo hiyo imeandaliwa lilladhina amanu billahi wa rusuli dhalika fadlullah, wale ambao wamemwamini Allah. Yani wewe mu'min, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia msamaha kwa sababu ni wewe ambaye unafanya matendo mazuri, lakini kwa sababu mwanadamu anakosea, na Mwenyezi Mungu atakukufadhili akupa msamaha. Na msamaha, aya zote zimetoa jina la imani, aya nyingi zimetoa jina la imani, kwa sababu muumini ndio anayefanya vitendo. Muumini ndio katika maratibu dini athania, daraja ya pili ya dini. Uislamu, alislamu, aliman wal ihsan ni daraja kubwa miongoni mwa madaraja za dini. Muumini ndio anayekuja kuswali, muumini ndio anayesema ukweli, muumini ana sifa kadha wa kadha. Na huyu muumini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwanadamu atakosea, ndio anayepewa msamaha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aya nyingi sana. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka'ardi as-samai wal ardi u'iddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Sahaba Shaddad bin Aus radhiallahu anhu asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi kutoka Imam Tirmidhi, kwamba Mtume asema sayyidul istighfar. Na watu wengi tumehifadhi, lakini kuyasema kila mara na kuna malipo mengi. Sayyidul istighfar, yani bwana istighfari nzuri ambayo yapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu aseme Allahumma anta rabbi, ya Allah, wewe ndio mlezi wangu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, hakuna mola wa kweli wa haki isipokuwa wewe. Khalaqtani, umeniumba mimi. Wa ana abduk, mimi ni mtumwa wako. Wa ana ala ahdika wa'dik, mimi niko juu ya ahadi zako ambazo nilizichukua kuzifanya na ahadi yako na promise yako. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, najilinda kwa wewe Mwenyezi Mungu kwa ubaya, kwa shari ambayo ninayofanya, ambayo nimeyafanya, sije kana adhibu. Naomba msamaha ya Allah. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu laka abu bi ni'matika alayya, nakubali neema ambazo umenipa mimi ambazo hazihesabiki nyingi.
Ambazo twafaa tuzishukuru, na hata tukizishukuru hatufikii kilele cha haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abuu bi ni'matika alayya, nakubali nakiri kwamba wewe Allah umenineemesha mimi, na miongoni mwetu hakuna ambaye hana neema ya Mwenyezi Mungu, japokuwa neema za tofautiana na kila zikitofautiana zataka shukurani zaidi, kama vile neema zilivyokuwa zinatofautiana na shukurani zinatofautiana. Sasa ukiwa hutomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi leo aliyokupa, na miongoni mwao kukufanya wewe muumini Muislamu, miongoni mwao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu huu, miongoni mwao sisi hapa tuna amani ambayo yani bado iko katika neema kubwa. Tunakuja msikitini kwa raha, mimi na wewe si wagonjwa. Abuu bi ni'matika alayya wa abuu bi dhanbi, hii neema ulionipa, si mgonjwa, nina neema ya afya, nakuja msikitini, sijui nafanyaje, nafanya kazi na nini, pia nina na madhambi, nakubali na nimefanya makosa. Uninemesha, ukaniumba, ukanipa kila kitu, nikafanya makosa pamoja na hizo neema ambazo umenineemesha. Wewe mwanadamu mdhalilifu, mtoevu, wewe waweza kumtukana mtu kwa sababu ulimsaidia kisha akakosea, ukampengine ukampeleka na jela, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampeleki popote, bali wamkosea, hufanyi lolote la kheri, pengine una ukafiri ndani yako na wewe hujijui na Muislamu wewe, lakini matendo ya kafiri ushirikina unayo, na Allah hukupa tu, hukupa tu. Na fikra pengine ukaona kwamba ni mapenzi, la, yani ile huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakarudi kwake, huruma ya Mwenyezi Mungu atakarudi kwake, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kupeana hakusema atampa muumini peke yake. Muumini amepewa imani, ndio kitu kikubwa zaidi kushinda chochote. Neema ya imani na Uislamu ni neema ambayo haifananishwi, hailinganishwi na neema nyingine yoyote. Lakini haya ya ulimwengu Mwenyezi Mungu atakupa, kakupa kwa njia aina nyingi sana, za halali ukatafuta ukapawa, na za haramu ukatafuta pia ukapawa, na asikuulize, kangojea siku yake ikiwa hutorudi. Na kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akwambia, walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim ma taraka alaiha min dabba, wengine ma taraka ala dhahriha min dabba. Lau kila ukidhulumu wewe wa punishment, hakuna mwanadamu atakayebakia. Kila ufanya maasi kwa punishment, hakuna atakayebakia. Sasa sayyid istighfari hiki cha mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yani man qalaha hina yusbih mu'minan muqinan biha wa mata yawmaha dakhala aljanna. Umesema hivi usubuhi, una yaqini kwa njia ya sawa sawa, ukafa jioni utaingia peponi. Au man qala hina yumsi, unapoisema hii sayyidul istighfar wakati wa jioni ukafa usiku, muqinan biha, sio uwe una shaka shaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala istighfar na msamaha wake, ukifa usiku wake waingia peponi. Sasa Muislamu tupokee, tujiandae kwa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa istighfari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah lakum. Alhamdulillah adhim shan, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Nakumbusha hadithi moja wala sitoi tafsiri kwa maneno mengine bwana anasema Anas bin Malik radhiyallahu anhu amepokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume maneno kwa Mwenyezi Mungu ni hadithi qudsi, akisema Mtume, Mwenyezi Mungu asema, ya ibn Adam innaka ma da'awtani wa rajautani, wewe Innaka ma da'awtani wa rajautani la ghafartu laka ma ala ma kana minka wala ubali. Yani ukimwomba Mwenyezi Mungu na ukimtarajia Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako yote, wala hajali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ibn Adam law balaghat dhunubuka anana as-samaa, madhambi kufika juu ya mbinguni, yafike juu mbinguni. Law balaghat dhunubuka anana as-samaa thumma kisha unaomba msamaha, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ghafartu laka wala ubali, thumma istaghfarani ghafartu laka wala ubali. Ya ibn Adam law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfira. Ukawa utajaza ardhi hii makosa, kisha uwe wewe yani utaomba msamaha, utakutana na Mwenyezi Mungu lakini hukumshirikisha Allah kwa sharti hiyo, makosa mengine yoyote, lakini hukumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na umuombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulipokuomba msamaha unakwenda kwa Mwenyezi Mungu huna ushirikina, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakubadilishia yale makosa yale yatakuwa ni msamaha. La ataituka biqurabiha maghfira. Ni wewe na mimi na mwingineo turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi na tusifanye makosa ya hawa baadhi miongoni mwetu Waislamu, Mwenyezi Mungu atusamehe sote, ya upotofu ambao umma leo, wale ambao wananunua maua ya kupelekeana kwa kupendana, makosa hayo tusifanye. Walladhina la yashhaduna zura wa idha marru billaghwi marru kirama. Sisi twapendana kila siku, kila stage ambayo mwanadamu yuko twawapenda sisi, mpaka kisha baada ya kupendana hapo huko ya mwisho ni mume na mke, kila siku mpende, kila mara kupenda, kila mara. Ndivyo ilikuwa Uislamu unavyotuambia, hakuna kupendana siku moja wala kupeana hadaya ya siku moja kwa sababu hakuna kwa Uislamu. Na mwenye kufanya haya ni kama wanaosherehekea yale ya nyuma ya Christmas ambayo yale waliopita, sawa ni sawa. Walladhina la yashhaduna zur, ni jambo la hatari kwa Muislamu, hafai kuyafanya haya. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafai rashidin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati Rasulillah ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك الراحمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت الرحيم. لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا دينا الا قضيته، ولا ميتا الا رحمته، ولا ضالا الا هديته. اللهم اهد شباب المسلمين وردهم الى الاسلام ردا جميلا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا برحمتك يا ارحم الراحمين. واقم الصلاه.